Akashikilia Mungu kwenye neno lake. Je, hiyo ahadi ilitimia kwa hapo? Hapana. Lakini Abrahamu alisimamia kwenye nini? Kwenye neno. Abrahamu hakushakia saa hata moja. Abrahamu, nikwambie, alikuja kupata sasa mtoto alishaeneza miaka 100, ambaye alipewa ahadi akiwa na miaka ngapi?
75.
Hebu wende Mwanzo 21 mstari wake wa 5. Mwanzo 21 mstari wake wa 5.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndiyo.
Mwanzo 21 na mstari ni wa 5.
Na mstari wa 5 au anza hata moja tu.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndiyo.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Bwana akamjia Sara Akamfanyia kama alivyosema.
Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume
Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume.
katika uzee wake, kwa muhula aliyoambiwa na Mungu.
Aha. Kwa muhula aliyoambiwa na Mungu.
Ibrahimu akamwita jina lake Isaka,
Akamwita jina lake Isaka.
yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
Aha. Ndiyo.
Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru.
Mhm. Ndiyo.
Na Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100.
Mm. Mm. Simamia hapo. Nataka muone uzuri wa kushikilia neno. Ndio maana unaweza ukapewa ahadi leo na ikatimia baada ya miaka 20, lakini simamia kwenye nini?
Neno.
Baba yetu Abrahamu alipewa ahadi ya Mungu akiwa na miaka 70 na ngapi?
Na tano.
Ahadi ilikuja kutimia ameshakuwa na miaka ngapi?
100.
Sasa wewe uliota tu jana kwamba unahubiri na leo leo unataka uanze kuhubiri. Amen, amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Jamani, mjifunze kujua kushikilia Mungu kwenye neno. Sasa katika hapo kumshikilia Mungu kwenye neno, lazima utakutana na vimbunga, sababu katika hii miaka 25 kulipita vimbunga vingi sana. Haleluya! Mpaka mke wake Abrahamu ambaye anaitwa dada yetu Sara akaanza kuambia mume wake, labda ile ahadi, labda Mungu alisema utembee sasa na huyu mjakazi, labda mie. Sababu kwa kawaida mwanamke wa miaka 90 kuzaa nafikiri sio jambo la kawaida tena hiyo. Wanawake wengi wanaingia kuacha kuzaa miaka 60, miaka 70, walio wengi wamefika kwenye menopause, si ndivyo? Yes. Sasa Sara alikuwa tayari na miaka 90, sababu Ibrahimu alikuwa anamzidi Sara miaka 10. Kwa hiyo Ibrahimu alipokuwa na 100, Sara alikuwa na 90. Sasa mwanamke wa miaka 90, si maanake anatembea kwenye mti huyu, maanake ameshazeeka, yaani ni vyote vilivyo maziwa ya haya yashakuwa kama vile shorts za kuvalia kiatu. Ina maana hata mle ndani hamna kitu tena, mwili wote, lakini kwa sababu walishikilia ahadi ya Mungu. Haleluya! Kwa sababu walishikilia nini?
Ahadi.
Mungu alimfanya Sara kuwa tena binti mdogo. Hapa wewe, amen.
Amen.
Binti mdogo, sivyo? Mungu alimfanya wa miaka 20 mpaka Mungu akarudisha uzazi ndani ya Sara, mpaka Sara akabeba ujauzito, mpaka Sara akaenda kuzaa akiwa na miaka 90. Semeni amen.
Amen.
Mungu ni wa ajabu sana, lakini haya yote waliyapata kwa sababu walishikilia Mungu kwenye neno lake.
Haleluya.
Na hilo ndilo ambalo nataka niwaonyeshe leo, ya kwamba ukitaka kutembea na Mungu mshikilie kwenye neno. Usiruhusu haya yote ambayo tumekula hapa shetani hata yapokonye ndani yako. Hapana. Amen. Huyo shetani ashindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haya yote ambayo umekula hapa yazame ndani yako. Haleluya.
Amen.
Yageuke maisha yako ya kila siku. Haleluya. Ukienda kunyumba wengine waone Yesu kupitia wewe. Semeni amen.
Amen.
Usiwe tu Mkristo hapa ibadani, hapana. Usiwe tu Mkristo wakati wa kuimba, hapana. Ukristo ni maisha yanayofanana na Kristo. Haleluya. Ukristo ni maisha yanayofanana na Kristo. Naomba mrudilie hiyo sentence. Ukristo ni maisha yanayofanana na Kristo.
Ni yanayofanana na Kristo.
Turudilie tena, Ukristo ni maisha yanayofanana na Kristo.
Ukristo ni maisha yanayofanana na Kristo.
Sasa Kristo walipompiga fimbo, alirudishiana fimbo? Kristo walipomtemea mate, na yeye alitemea mate?
Kristo walipomkanyaga na kumpiga alijibu vibaya? Sasa wewe wakikukanyaga kwenye kidole chako cha mwisho hapa hapa kanisani, mtu katika ile pita pita, alafu afanye kusudi kabisa kukanyage papa, lakini sika kidole kanaumaka, si utasimama hapo utavua Ukristo wote. Amen. Utasema wewe unanikanyaga, hujui mimi ni Mnyamwezi, nitakuonyesha mimi ni nani. Unasaulika kama wewe ni mtakatifu. Wewe si unasema wewe ni mtakatifu wewe? Utakatifu umeuweka wapi? Tatizo la Wakristo wengi leo, maisha yao hayaonyeshi Kristo. Ijalishi mafundisho mazuri, ijalishi maneno mazuri, lakini sasa watu hawageuki. Amen. Na kwa nini hawageuki? Ni kwa sababu hawashikilie neno. Watu hawashikilie nini? Watu hawataki kupambana. Katika hii miaka 25 ambayo baba yetu Abrahamu alikuwa akisubiria ahadi, kulipita vimbunga vingi, mpaka Abrahamu mwenyewe alikuwa anaanza ambia Mungu, Mungu, mbona mimi sina mtoto atakayenirithi? Au ni yule Eliezeri mtumishi wangu ndiye ambaye atakuja kutawala mji wangu? Mungu akamwambia Abrahamu, tulia, mimi nilikuahidi. Mimi Mungu natii neno lako. Mimi Mungu nafuatilia neno lako. Mimi Mungu si kama mwanadamu. Mimi Mungu siwezi danganya. Nikikwambia Abrahamu utazaa na utazaa. Ijalishi kwamba umeshazeeka utazaa. Hata kama mke wako ameshazeeka atazaa. Mimi Mungu si kama mwanadamu. Nikisema jambo lazima liwe. Mungu hawezi danganya. Na Abrahamu akashikilia hapo hapo. Bwana mbariki sana baba yetu Ibrahimu. Akashika msimamo. Sababu kama angekuwa wewe leta usiku usingeshika msimamo. Amen. Unapewa ahadi na miaka 75. Inaenea miaka 80 hakuna hata. Unauliza mke wako vipi? Hamna hata kichefuchefu. Akwambia yaani hata dalili, yaani hata kichefuchefu hamna. Au mzee atadanganya huyu. Amen. Inaendelea miaka 5 baadaye, wenda Ibrahimu alikuwa anamuuliza Sara, si ni kawaida kila mwanadamu? Anarudi tena kwa Sara, sasa mke wangu vipi? Hausikii hata kitu kinatikisika tumboni, yani hata usikia hata kaugonjwa fulani kama malaria. Anasema hakuna hata malaria. Iko vizuri kabisa yani. Sababu wengi ujauzito mara anaanza wenda siku moja Abraham aliona Sara anaenda anaanza tapika. Ibrahim akasema okay, wenda amepata mimba sasa. Vipi unaanza kutapika? Vipi umeshapata ujauzito? Sio ujauzito. Nilikula tu vibaya tu lakini ujauzito hamna. Amen. Miaka inaenda, labda na wewe ungeshakia. Ungesema labda Mungu alidanganya. Lakini maandiko yanasema ya kwamba eti Ibrahimu hakushakia hata siku moja. Amen. Eti Ibrahimu alibaki kwenye huo msimamo na hakushakia. Mpendwa, naomba kwanza kidogo usimame ukasome hapo kwanza. Some kwanza ukasome hapo. Kwamba Ibrahimu hakushakia, ijalishi hayo yote aliyoyapitia, ijalishi hizo shida zote alizozipitia, lakini hakushakia, alibaki mwaminifu kwa Mungu siku zote. Amen. Na kwa sababu alijua kumshikilia Mungu kupitia neno, Mungu akaleta matunda. Sara alizaa, hakuzaa? Alipata mtoto, hakupata mtoto? Na baada ya Mungu kumpa mtoto, tena likaja jaribu lingine. Amen. Yaani umepata mtoto wa uzee, mtoto wa ambaye umemsubiria muda wa miaka 25. Umeshaona furaha iliyoje. Angalishwa kama hujazaa alafu upate mtoto ambao hajazaa na akipata mtoto wake wa kwanza, yaani anaona kama vile wa Ulaya aende tu, mimi nitabaki na mtoto wangu wa dola zake akae na dola zake. Yaani mtu anaona raha ya mtoto. Hata mimi nilipozaa mtoto wangu wa kwanza, Bwana, nilikuwa kila saa nilikuwa nataka nimuoneone. Mwambia sasa huyu dogo alikuwa wapi miaka yote hii? Alikuwa anakaa wapi huyu? Wakati mwingine unamwangalia mpaka unashindwa kumshiba. Amen. Mtoto ana raha yake ya ajabu. Ukiwa na mtoto kuna raha nyingine ambayo haiwezi kaelezeke. Sasa amemsubiria wa kwake ambaye alijua na Mungu muda wa miaka 20 na mingapi? Alishapata mtoto wake wa uzee. Alafu tena ule ule Mungu aliyempa mtoto. Si hata wewe ungekosa kushakia vipi? Anakuja anasema Ibrahimu wewe. Ndio mzee, chukua huyo huyo mtoto wako. Nifanye nini?
Uende naye mlimani, alafu mlimani tafanya nini mzee? Ukamchinje unitolee sadaka. Wewe ungesema Mungu au ulivuta bangi mzee, huyu tena nichinje? Amna, huyu siwezi nikachinje. Lakini Ibrahimu hakushakia Mungu. Amen. Na kwa taarifa yako, Ibrahimu hakuambia Sara kwamba anaenda kuchinja mtoto, sababu kama Ibrahimu angeambia Sara, Sara asingekubali. Wamama wanavyopenda watoto wao, umwambie eti Mungu amekwambia wewe ukamchinje, Sara angekubali? Ah, bwana, haya ngumi singelia. Sara angemwambia unachinja mimi kwanza, alafu Isaka utamchinja baadaye. Lakini Ibrahimu akachukua dogo dogo, twende mlimani. Dogo wala hana habari. Amen. Ona kisi umuhimu wa kushikilia Mungu kwenye neno. Huyu baba alikuwa na imani ya hali ya juu, akaenda na mtoto. Mtoto wako njiani anamuuliza, sasa mzee, unaenda tunaenda, unasema tunaenda kutolea Mungu dhabihu. Eh, ndio. Sasa makuni ndo haya, moto ndo huu. Sasa huyo kondoo ambaye tutachinja huko mlimani yuko wapi? Mzee anaambia dogo, twende tu, Mungu atajipa huko. Kumbe dogo ndo kondoo, yeye ndo kondoo yenyewe. Amen. Lakini anasema huyu nikimwambia hapa kondoo ndo wewe, hamna mwingine hapa, naweza tunakuchinja wewe, labda Isaka akikimbia hapo hapo. Haleluya. Ona umuhimu wa kushikilia Mungu kwenye neno. Na yote ni Mungu alikuwa anajaribu Ibrahimu aone kama atasimamia wapi. Walipofika kwenye mlima haikuwa mzaha, haikuwa mitani, hawakutania. Alishika gogo alifunga gogo kamili. Mzee ni nini? Mzee naye wewe njoo wale, piga gogo juu ya kuni, ale funga gogo kisu. Eh, nafikiri wewe kama ungekuwa Isaka ungerudi nyumbani haungemsemesha mzee. Nafikiri mmoja kwa mmoja ungempeleka polisi. Unasema huyu mzee anaua watu huyu. Na ilikuwa ni kweli kabisa, kisu ametoa na hakukuwa anatania wala hakusita moyoni, ilikuwa achinje. Haleluya! Wakati anakaribia, "Hey, hapana, hapana, usimtetee mtoto jambo hili. Angalia pale pembeni kuna kondoo." Ibrahim akamwambia Mungu, Mungu nilitaka chinja, sababu mimi ninakuamini wewe. Wangapi watamshikilia Mungu kwenye neno kiasi hicho? Amen. Unaona, Ukristo sio mzaha. Ushikilie Mungu kwenye neno kiasi kama hicho. Sasa wewe ambaye unaambiliwa tu acha vipodozi, hauachi. Unaambiliwa tu vipodozi, hauachi. Mara unaweka kidogo, unafanya maneno. Unaangalia kwenye kioo. Hapa hata nikienda kanisani hawataona.
Amen.
Utu ni mbali sana, hawataona. Nitaenda kwanza vipodozi bado unashindwa kuacha. Amen.
Amen.
Kisha haya maisha ya kumwishia Yesu utayaweza kweli? Ndio maana ndugu zangu, Ukristo sio uzembe. Hili naona ni kwamba Wakristo wengi wa leo kuna Wakristo wengi sana wazembe, na ndio tabia za Wakristo wa leo, sio tena Wakristo wakakamavu kama wale wa zamani. Ah, walio wengi leo ni wazembe na hawajui kama Ukristo ni kung'ang'ana. Ukristo ni kusimamia Mungu kwenye neno, kwa sababu Mungu hawezi kama kuacha neno lake. Mifano ni mingi katika maandiko. Wenda tuchukue mfano wa wale vijana watatu wa Kiebrania. Si mnajua habari zao jamani? Wale vijana watatu wa Kiebrania katika kitabu cha Danieli, mpendwa huo. Ya, kitabu cha Danieli. Danieli 4 mstari wa 20 hadi 21. Mfalme Nebukadneza alitoa amri akasema ya kwamba watu wote lazima waabudu sanamu. Si mnajua vizuri historia? Na ambaye hataabudu sanamu atatupwa katika tanuru ya nini? Hivi kama hiyo ingetokea hapa Dar es Salaam leo, tanuru ya moto inawashiwa pale pale, wanaweka tanuru ya moto wapi? Wanawaambia eti yeyote ambaye ataendelea kumkubali Yesu tutamtupa ndani ya lile tanuru la moto, na hakuna mzaha, watakutupa kabisa. Hapa tungekimbiana, ambao wangebaki hapo wangekuwa wachache hapo. Tanuru ya moto na moto umewaka hapo, na wanakuambia atakayesema kwamba yeye ni Mkristo hapa anakubali Yesu, tunamtupa ndani ya tanuru. Na unaona kabisa wa kwanza wanamshika da, wa pili wanamshika da, wanafika kwa dada, na wewe unasemaje? Ungekubali? Mungu atusamehe sana. Wakristo wazembe hawa vijana wakashika msimamo, semeni amen. Wakasema Mungu wetu alisema hatuwezi abudu miungu mingine, sisi wa kuabudu ni Yehova tu, hatuwezi abudu miungu mingine. Hawakuona maono, Hawakuona malaika anakuja kuwaambia, hawakuona chochote, lakini walishikilia Mungu kwenye
Neno.
Walishikilia Mungu kwenye Hakuna malaika alikuja kuwapa ujumbe, walisimamia kwenye neno, wakasema neno linasema tusiabudu miungu na sisi hatutaabudu miungu kwa sababu ni nini?
Neno. Mingine. Mingine.
Ni neno. Na wakaambia Nebukadneza, fanya ufanyalo, hatuwezi kupinga neno. Amen. Ona watu wenye msimamo kwenye neno. Nebukadneza akamwambia sawa, hakuna mzaha, mnatupwa ndani. Akasema kama ni kututupa ndani ya tanuru, sawa, we don't care, do what you want to do, lakini sisi we will stand on the word of God, we will not shake.
Amen.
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 Ijalishi shida ya kutupa kwenye moto, mimi na wenzangu tutasimamia kwenye neno, na tunaamini Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa na huo moto wako. Haleluya! Sasa kizuri cha Mungu, ukimshikilia kwenye neno, Mungu hawezi kukuachilia. Mjifunze kujua kushikilia Mungu kwenye wale vijana waliomshikilia Mungu kwenye neno, kweli walibebwa, haikukuwa mzaha, kweli walitupwa. Wakati wale vijana wanaenda kutupwa ndani ya tanuru ya moto, eti mbinguni kulifanyika mkutano wa dharura. Kila wakati mteule wa Mungu anapopatwa na jambo chini ya jua, mbinguni kunafanyika mkutano wa dharura. Wenda yule malaika aliyeshusha maji wakati ule wa gharika alikuja kwa Mungu akamwambia, mzee, niambie nishushe maji hapo nizimu huo moto sasa hivi. Haleluya! Wenda Gabriel alikuja akamwambia, mzee, niambie nishuke pale na vikosi niharibu Nebukadneza. Mungu akamwambia, tulia wewe malaika, hawa ni watoto wangu, nitalishughulikia mimi mwenyewe. Amen, amen. Sitaruhusu malaika ashuke, nitashuka mimi. Sitaruhusu huyo wa maji ashuke, sitaruhusu Gabrieli ashuke. Hawa ni watoto wangu na hawa ni jicho langu, hawa ni wawakilishi wangu duniani, nitashuka mimi mwenyewe. Haleluya! Sasa kwa sababu yeye ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao, Yesu wetu ni moto ulao. Yeye akakutaniwa tayari yuko ndani ya moto. Sifa kwa Yesu. Katika majaribu utakayoyapitia, Yesu yuko ndani ya jaribu. Wewe usione uzito wa jaribu, hapana. Yesu tayari yuko ndani. Wewe ingia ndani tu, utakutana na Emanueli mle ndani, utakutana na Simba wa Yuda mle ndani. Katika hilo hilo jaribu, Mungu atakuinua, lakini simamia kwenye Simamia kwenye
Neno. Neno.
Wale vijana wakabebwa, haikuwa mzaha. Biblia inasema wale waliowabeba kwenye ule moto wote waliungua ndani ya moto, na wao kweli wakafanya nini? Wakatupwa ndani ya tanuru ya moto. Amen. Wao kutupwa ndani ya tanuru ya moto, wanastuka, wako kwenye vitu vyenye baridi kuzidia hata glasi, baridi ya ajabu. Kuangalia pembeni hivi, kumbe mwanaume tayari yuko pale. Amen. Kumbe simba wa kabila la Yuda yuko pale. Amen. Na ninaamini mle ndani katika ule moto, wenda aliwasifu akawapa mkono Shadraka, Meshaki na Abednego. Asante sana, mmeniheshimisha nyinyi watoto, ninawapenda sana, naongereni sana. Na wakaanza mazungumzo na Mungu mle ndani ya moto. Amen. Wale watu wa Nebukadneza wanakuja kutazama hivi, wanasema wewe ulitupa watu wangapi mle ndani? Ulitupa wangapi wewe? Si ulitupa watatu, lakini mbona naona kuna mwingine wanne? Haleluya! Na ule wa nne, ule wa nne ule anafanana na Simba wa Yuda. Eti ule wa nne anafanana na Bwana wetu Yesu Kristo. Ule wa nne ninayeona sio mtu wa kawaida. Ule wa nne ule anafanana Mungu mwenyewe. Amen. Lakini ili wafikie hapo, kwanza walishikilia nini? Walisimama kwenye nini? Walitembea kulingana na nini? Je, maisha yako wewe, je, unatembea kulingana na neno? Amen. Hii mifano si ni mingi sana katika maandiko. Wacha nimalizie haraka haraka kwa kuchukua huu hapa wa mwisho mwisho. Naomba mpendwa usimame hapo sasa. Mpendwa, naomba usimame.
Tukasikie habari za huyu mama hapa, ndo mtaelewa umuhimu wa kusimamia kwenye neno. Huyu mama alisikia habari za Yesu. Haleluya! Na huyu mama alikuwa na binti wake ambaye anaumwa, akasikia habari za Yesu kwamba Yesu anaponya, akaambiliwa ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye anaponya. Unaposhikilia neno lazima utapita kwenye majaribu. Haleluya! Na hivi jinsi una mtoto wako anayeumwa, mpeleke kwa Yesu. Hebu hata kidogo kidogo, haraka haraka kwenye Mathayo 15. Mama akaambiliwa habari za Yesu. Jamani, Yesu ni mtu mbaya? Hapana, Yesu si mtu mzuri. Ukienda kwa Yesu unaweza tarajia kutukana. Ukienda kwa Yesu unaweza tarajia kudharauliwa au kuitwa mbwa. Si unajua sote Yesu ni mtu mzuri, mtu mwema sana. Na hata leo tukiwashuhudia habari tunamwambia Yesu ni mtu mzuri sana. Kama kuna wachungaji wema, Yesu ni mchungaji mwema.
Amen.
Kama kuna watu wenye upendo, Yesu ndiye mwenye upendo. Kama kuna waponyaji, Yesu ndiye mponyaji. Kama kuna mtu mwenye kupenda watu, mwenye kuheshimu watu, Yesu ndiye mwenye kupenda So yule mama ana mtoto wake anayeumwa, akashuhudiwa habari za Yesu.
watu.
Haleluya.
Amen.
Mtoto wako anaumwa, mpeleke kwa Yesu. Yesu ni mponyaji. Yesu anapenda watu. Yesu anaheshimu watu. Yule mama baada ya kushuhudiwa habari za Yesu akaamini Yesu. Sema amen.
Amen.
Baada ya kushuhudiwa habari za Yesu akaamini, akashikilia nini? Aliposhikilia neno akaenda sasa kwa Yesu ambaye aliambiliwa ni mtu mzuri. Unaposhikilia neno lazima utakutana na matatizo, na hayo matatizo ni Mungu anakupima ili aone msimamo wako ukoje kabla hujafikia muujiza wako. Mbinguni kwa Yesu hupati vitu hivi kama kwenye duka la Mwarabu. Lazima upitie process ya majaribu. Hakuna mtu aliyebarikiwa na Mungu katika maandiko bila kupitia jaribu, hayupo. Nani? Niambie jina lake ambaye alikuja kwa Yesu tu hivyo unafikiri labda Ukristo ni kwenda kula picnic. Ukristo sio mzaha. Tatizo tulio nao leo, Wakristo wengi wanafikiri Ukristo ni kwenda kwenye beach kupiga picnic. Wengine wanakuja hapo wanafikiri labda watapata dola nyingi sana, tutawaletea dhahabu kutoka Kongo. Hey, mwenyewe naitafuta hapa. Hamna cha dhahabu. Amen. Hapa ni vita kwenda mbele. Haleluya. Unapookoka funga mkanda vizuri. Unasikia mama? Atakudharau hata ambaye asingekudharau. Atakutukana hata ambaye asingekutusi. Atakutemea mate mtu ambaye asingekutemea mate. Sasa unatoa reaction gani? Amen, amen. Watu watakutukana bila sababu. Shetani anakujaribu. Na anaweza kama hata ni Mungu anakupima. Mimi wakati mmoja nilikuwa na kazi zangu, mama mmoja akapita, akanitukana. Ana kimgongo chake, ana kimgongo kikubwa. Nikamtazama. Nikasema Mungu samea wanadamu. Sababu ananitusi nimemfanya nini? Haleluya. Sema amen.
Amen.
Majaribu lazima utayapitia. Lakini kikubwa shikilia Mungu kwenye
neno.
Sababu ukishikilia kwenye neno huwezi yumba yumba. Amen. Neno la Mungu ni msingi imara. Kikubwa tazama aliko nani? Yesu.
Kristo.
Usiyumbe yumbe.
Haleluya, haleluya.
Hii safari inahitaji utazame aliko nani? Yesu.
Haleluya.
Usitazame pembezoni. Nasikia watoto wa baba. Usiwe leo hapa kesho pale, leo pale kesho hapa, mpaka unaanza shakia neno. Hapana. Si unajua habari za Petro? Si Yesu alitembea juu ya maji? Si ndivyo jamani? Si ilikuwa usiku? Si mpaka Petro akashakia? Na Petro nampenda sana Petro. Maswali yote magumu kwa Yesu alikuwa ni Petro. Petro alikuwa mtu ambaye usingefunga kinywa chake. Petro alikuwa haraka haraka sana. Amen, amen. Yesu alipouliza watu wanasema mimi ni nani? Aliyejibu vizuri alikuwa nani?
Petro.
Petro. Yesu aliposema msilete panga, msipigane kwenye masikio, msikate watu masikio. Aliyekatana sikio alikuwa nani?
Petro.
Yesu aliposema natembea juu ya maji njoo, aliyetoka mkumbuni kutembea juu ya maji alikuwa nani?
Petro.
Yaani mambo yote utakuta nani?
Petro.
Mambo yote utakuta nani?
Petro.
Ndio maana nampenda Petro. Nikifika mbinguni mimi nitatafuta kwanza Petro.
Tunakushakia, wewe ni nani? Wewe ni nani? Akasema ni mimi Yesu. Ah, hapana. Yesu hakutembea juu ya maji. Ni mimi, hapana. Kama ni wewe, uniruhusu na mimi nitembee juu ya maji kama wewe. Haleluya. Mungu abariki sana Petro. Amen. Yesu akamwambia sawa, njoo. Petro akatoka ndani ya mtumbwi. Ndugu yangu, wewe kujiliza hiyo kitu kweli. Hivi mnajua maji vizuri nyinyi? Kwenye ziwa huko mbali. Alafu utoke ndani ya mtumbwi. Eh? Eti utatembea juu ya maji? Ah, hiyo sio kitu rahisi. Haleluya. Lakini Petro alitoka ndani ya mtumbwi. Amen. Yesu akamwambia Petro hivi, njoo. Lakini tazama huko niliko. Unasikia Petro? Usitazame kulia, usitazame kushoto. Wala macho yako yote yaelekee wapi? Amen. Mpendwa, njoo kidogo nikuonyeshe. Njoo kidogo. Unajua nataka nionyeshe hapa. Kwa mfano huyu ndiye Yesu. Umepata cheo kizuri. Eh, wewe umepata cheo cha kuwa Yesu bwana. Amen, amen. Kuna ndugu mmoja nilikuwa natoa mfano kanisani, alafu nikasema kwa mfano huyu ndio shetani. Nikasema, "Eh!" Hii usinipe huo mfano bwana. Mchungaji, nitafutie mfano mwingine, angalau basi hata Mikaeli basi. Yaani unanitafutia mfano, kwa mfano mimi ndo shetani? Hapana bwana, siwezi kuwa shetani. Hata kwa mfano siwezi kuwa shetani. Haleluya. Sasa wewe tumempa cheo kizuri sana. Wewe ungesema asante bwana. Au unataka nigeuze? Nigeuza hapo utakuwa shetani hapa. Haleluya. Kwa mfano huyu ndiye Yesu. Na mimi hapa ndo Petro. Amen. Hapa katikati kuna maji. Huyo huko yuko juu ya maji. Mimi huku niko ndani ya boti. Mnaita boti, mnaita nini nyinyi? Boti, tuseme boti tu au merikebu. Sasa huyu jamaa ananiita eti nimfuate, lakini aliyeomba kumfuata ni mimi, sababu mimi nilishakia kwamba yeye sio yeye. Haleluya! Kwa hiyo Yesu akaambia Petro hivi, unapokuja, amen, usitazame kushoto wala kulia, wewe tazama huku niliko tu. Sema amen. Ndivyo tunavyotembea katika hii safari. Usitazame kushoto wala wewe, tazama aliko nini? Yesu. Tazama aliko nani?
Yesu.
Tazama aliko nani?
Yesu.
Sababu ukitazama kushoto utaenda kushoto kuna maji. Ukitazama chini, chini kuna maji. Hoka utaingia ndani yako, utaenda kwenye maji. Amen. Kwa hiyo Petro hakutazama huku wala kule, akatazama nani?
Yesu.
Akatazama aliko nani?
Yesu.
Yesu akamwambia Petro, njoo. Petro na yeye bila kutazama wapi, bila kujua hata kama kuna maji. Amen. Ndivyo wanaume wa imani wanavyotembea. Petro akaweka mguu wa kwanza na macho iko wapi? Kwa nani? Kwa Yesu. Akaweka mguu wa pili na macho iko kwa nani? Semeni amen. Akaweka mguu wa tatu na macho iko kwa nani?
Kwa Yesu.
Safari ya imani unatazama kwa nani?
Kwa Yesu.
Hapana kutazama huku. Haleluya. Hapana kutazama huku. Haleluya. Hapana kutazama chini. Haleluya. Utazame kwa nani?
Kwa Yesu.
Petro akatazama kwa nani?
Kwa Yesu.
Akapiga hatua ya nne. Anatazama kwa nani?
Kwa Yesu.
Baadaye kidogo, kule nyuma ya Yesu kukaja wimbi kubwa. Hivi si mnajua wimbi nyinyi watu? Mshawahi kuona wimbi vizuri? Amen. Wimbi kubwa nene. Petro kuliko kutazama, akaanza kutazama nini? Wimbi kubwa la maji. Petro alipoona wimbi, imani ikafanya nini? Petro akasema, "Eh, mzee, nyuma kuna Haleluya. Mzee, nyuma kuna wimbi, na mimi na wewe sote tuna." Petro imani ilipotoka, na akaanza kutumbukia, akaanza kuzama, kuzama ndani ya maji. Nafikiri Yesu ilibidi atembee kidogo haraka haraka. Amen. Alafu akamshika nani? Petro. Simama wewe mwenye imani haba. Haleluya. Pigia Yesu makofi na shangwe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hii safari tuliyo nayo, usipotazama kwenye neno, Usipotazama kwenye Yesu utashindwa, hautaweza. Ukitazama kwa hawa ndugu zako utashindwa. Hawa hapa ni wanadamu, ipo siku watakukosea, ipo siku watakutukana. Mwanadamu ni mwanadamu, hata kama ni mchungaji wako, mwanadamu ni mwanadamu. Ipo siku tu atakuwa, hata kama ni mimi, mwanadamu ni Ipo siku nitasema tu, "Ah, bwana tu kichwa chake kikubwa bwana, Mungu anisamehe."
Mwanadamu.
Lakini nilisha sababu tuko wanadamu. Kwa hiyo wakutazamia hapa ni mmoja tu, ni nani? Yesu Kristo. Unaweza ukawa na rafiki mzuri sana, kumbuka ni mwanadamu. Ipo siku akapitiwa na shetani. Kama unamtazamia huyo utashangaa. Ndio maana leo nilisema alaaniwa amtumainie nani? Sababu mwanadamu ni mwanadamu, lakini siri kubwa ni kutazama aliko nani, ili ushinde hii safari. Huyu mama huyu ambaye nataka nimalizie habari zake katika kitabu cha Mathayo 15. Mpendo, umeshafika hapo kweli? Ulikuwa umeshafika hapo eh?
Amen.
Huyu mama ambaye nataka niongee habari zake katika kitabu cha Mathayo 15, yeye alisikia shuhuda za habari za Yesu ya kwamba Yesu anaponya wagonjwa, Yesu anafanya miujiza, Yesu ni mtu mzuri, Yesu hawezi kukuaibisha mama. Hata kwenye mstari wa 21 akaenda kwa Yesu.
Nitasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Yesu akaondoka huko, akaenda kando
Yesu akaondoka huko za Kaisaria,
pande za Tiro na Sidoni.
Tiro na Sidoni. Endelea.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea.
Mwanamke Mkananayo Ambaye sasa subiri kidogo, mwanamke Mkananayo ambaye ni mataifa. Haleluya.
Akatokea
Ambaye alikuwa na mtoto wake mgonjwa akatokea mbele za Yesu.
akapazia sauti.
Subiri, subiri, subiri kidogo, subiri kidogo. Leo nilisema nitahubiri. Amen, amen. Ambaye aliaminiwa Yesu ni mtu mzuri, Yesu ni mtu mwema. Ndugu zangu, unaposhikilia leo, hata Mungu mwenyewe atakupitisha kwenye mtihani. Mungu mwenyewe atakupitisha kwenye, kwani aliyepitisha Ayubu kwenye mtihani alikuwa nani? Si ni Mungu mwenyewe. Wakati wanafanya mkutano mbinguni, Ayubu alikuwepo. Ayubu alikosea Mungu nini? Hakuna. Ayubu aliiba cha mtu. Lakini Mungu ili amthibitishe mwana wake Ayubu, ilibidi ampitishe kwenye nini? Kuna majaribu mengine ni Mungu anakupitisha ndani ili aone imani yako likoje. Hapana kuona shetani kwa kila jaribu. Amen, amen. Huyu mama hapa yuko na Yesu, wao wawili ana kwa ana na Yesu. Yesu ambaye mnajua nyote hapa ni mtu mzuri. Aha. Endelea sasa ndugu yangu.
Amina, nitaendelea kwa msaada wa Yesu Kristo.
Aha.
Akapazia sauti akisema,
Akapazia Yesu sauti. Huyu mama akapazia Yesu sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
"Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana,
binti yangu amepagawa sana na pepo.
Wala yeye
Simama kidogo hapo, usiende haraka, usome hapo. Hiyo jibu yetu isome hapo.
Amen.
Alienda kwa Yesu na nidhamu nzuri na lugha nzuri ya adabu, anasema unirehemu mwana wa Daudi, binti wangu unirehemu.
Rehemu.
Sikia hiyo lugha, si lugha nzuri hiyo? Unirehemu mwana wa Daudi, binti wangu amepagawa na nini? Ni kama vile mtu anakuja kwa mchungaji hapa Silas, anamwambia unirehemu. Si ni lugha nzuri hiyo jamani? Unirehemu, binti wangu anapagawa. Yesu akafanya nini? Soma sasa.
Nitaendelea.
Wala Yesu
Wala yeye hakumjibu neno.
Simamia hata. Si ni dharau ya kwanza hiyo? Amen. Yaani wewe unaenda na lugha zote nzuri, lakini anakuangalia. Hakuna dharau kubwa kama hiyo eh? Yaani unaongea na mtu unajieleza, unajieleza. Oh, anaangalia. Amen. Dada umesema ndio mchungaji yule, ndio mchungaji Silas yule. Nimefika na mtoto wangu anaumwa, nimemweleza kila kitu. Ananiangalia. Yaani mchungaji jamani kaniangalia tu. Hata kunijibu hakunijibu. Yaani amenidharau sana. Amen. Mama akaanza pita kwenye mtihani. Wenda alianza kujiuliza, Yesu ambaye ninamjua ni wa mzuri, namweleza shida zangu, ananiangalia tu, hanijibu hata neno, hata neno. Ina maana Yesu alikaa kimya, pamoja na maelezo yake yote mazuri, pamoja na lugha yake yote nzuri, unirehemu. Yesu akakaa kimya. Pamoja Fika wakati utaomba Yesu, unamwambia unirehemu, na Yesu anakaa. Usifikiri hayupo, yupo, lakini anakaa. Unaomba ikakika ikakika ikakika, Yesu anakaa. Tatoka hapo mpaka utalia, hey, baba, hey, baba, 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 baba. Yesu anakaa. Usiku utaacha kukusanyika, utasema naenda. Endelea mpendwa. Aha.
Nitaendelea kwa msaada wa Bwana.
Ndio, haraka haraka tumalize, sababu kuna ibada mbili leo.
Nao wanafunzi wake wakamwendea,
Wanafunzi wakaendea Yesu, ambao wanamzunguka Yesu.
wakamwomba
Sikiliza maneno ya wanafunzi, labda wao ndio wangemshauria Yesu asikilize yule mama. Sikiliza walichoambia Yesu, wakisema nini?
wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyumbani.
Muache aende. Eti huyo mama anapiga kelele. Mtu ambaye amekuja na mtoto mgonjwa, mnasema eti anafanya nini?
Piga kelele.
Kweli mtu ambaye anakuja na mtoto kwa Yesu anaambiwa kwamba anapiga nini?
Kelele.
Kelele. Na ikaishia hapo tu. Mimi nafikiri wewe ungekuja hapa kwa mchungaji Silas, anakaa zake hivi, wewe unaongea tu, alafu Ibra hapa anaambia mchungaji achana naye huyo. Anapiga kelele tu. Anapiga kelele huyo. Achana naye. Wewe ungesema nini? Endelea mpendwa. Aha.
Kwa msaada wa Bwana ataendelea. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
Akajibu akasema, Yesu huyo anajibu eti sikutumwa ila kwa kondoo walio
potea wa nyumba ya Israeli.
wa nyumba ya Israeli. Ndio.
Naye akaja akamsujudia
Huyo mama cha pili akaja akasujudia Yesu.
akisema, Bwana,
Anaendelea kung'ang'ana tu kushikilia neno. Hakujali yale yote. Lakini akaja akasujudu. Kusujudu mnajua maana yake ni nini jamani? Si mnajua kusujudu eh? Akaja akasujudia Yesu. Akasema Bwana,
unisaidie.
unisaidie.
Akajibu akasema,
Sikiliza jibu la ajabu sasa hivi ambalo hata wewe ungekimbia. Akasema nini?
si vyema
Si vema kukitwaa chakula cha watoto kuwapa nani?
kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Mbwa. Hey. Dada Charity, ungekaa hapo tena wewe wanakuita mbwa. Siku hiyo ungehama kanisa. Ungesema nini? Anaita mimi na mbwa, anaita watoto wangu mbwa, yani jamani mchungaji jamani. Na napenda sana Kiswahili chenu. Tanzania au angeongea. Hey. Namuita mbwa. Bwana wewe. Kiswahili chote cha Zanzibar kingeishia hapo. Jamani mchungaji kaniita mimi mbwa. Mambo ya ajabu jamani. Nimeenda na mtoto, nimeenda na mwanangu kwa mchungaji, kaniita mbwa. Nafikiri ungeposti hata kwenye Facebook. Wachungaji gani wanaoitana mbwa? Alafu na wabea wakosi wanakuja wengine pale. Unasemaje? Mchungaji kafanya nini? Mama wewe mchungaji kaniita mbwa. Alafu kanisa na Ibra alikuwa hapo. Ibra anasema ya kwamba achana naye yule anapiga kelele. Ibra ninamjua Ibra mtu mzuri, lakini anaambia mchungaji achana naye mama anapiga kelele. Mchungaji mwenyewe kaniita mbwa. Jamani mchungaji kaniita mbwa. Mimi ni mbwa mimi. Haleluya.
Amen.
Lakini huyo mama hakujali kuitwa mbwa. Hebu malizia hapo, nishaona karatasi hapo. Aha.
Nitamalizia kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Akasema, ndiyo Bwana,
Akasema ndiyo Bwana. Akakubali kwanza kuitwa,
mbwa
akakubali na nafasi yake ya kuitwa nani?
mbwa,
Wewe ukiitwa mbwa utakubali, utasema ndiyo Bwana. Hata hapa hivi nikuite mbwa, nijaribu tu hapo. Uone kama utanipeleka polisi sasa hivi. Sababu unaniita mbwa, umenikosea adabu mchungaji, utatoa maelezo kituoni. Tutaonana kituoni. Tunaogopa vituo vyenu huku. Yaani Kongo tunasema tunaogopa vituo vya Tanzania. Yaani ukishaambiwa sasa mchungaji, tunaomba kidogo ukafike hapo kituoni ukatupe maelezo kidogo, umeitaitaje mtu mbwa? Sio ungenipeleka kituoni. Lakini huyu mama alikubali. Alikubali. Akasema ndiyo Bwana. Aha.
Lakini hata mbwa hula makombo ya
Lakini hata mbwa hula makombo. Akakubali nafasi aliyopewa ya mbwa. Akasema lakini hata mbwa hula makombo yaangukao chini ya meza pa bwana zao.
mezani pa bwana zao.
Hata kama mimi ni mbwa, nakubali basi nile yale makombo. Hata kama mtoto wangu ni mbwa, ale basi yale makombo, makombo yaangukao chini ya meza.
Haleluya, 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 haleluya.
Ninakubali kuitwa mbwa, lakini naomba basi Bwana unipe hayo makombo.
Hey.
Baada ya huyu mama kusema hivyo, Yesu akafanya nini?
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa,
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama
na iwe kwako kama utakavyo.
Yake tangu saa ile
Hebu rudia huo mstari tena, binti yake akafanya nini?
Akapona binti yake,
Hebu rudilia tena mstari, binti yake akafanya nini?
Akapona binti yake.
Sifa kwa Yesu.
Saa ile, haleluya, haleluya, haleluya,
Tangu saa ile binti yake akapona. Amen.
Eh,
Lakini kwanza huyu mama alishikilia nini?
Neno.
Ijalishi majaribu aliyopitishwa na Yesu mwenyewe. Huyu mama alijaribiwa na Yesu mwenyewe mwenyewe, tena sio majaribu ya wiki 2 wiki 3, ni pale pale, tik tak, anajaribiwa papo hapo, na yote mama akayashinda.
Mwenyewe.
Ndiposa akapata muujiza wake, binti wake akafanya nini?
Akapona.
Naomba usimame kwa miguu yako leo. Leo muombe, umwambie Bwana akupe nguvu za kung'ang'ania kwenye neno lake.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Leo umwambie Bwana akupe nguvu za kusimamia kwenye neno lake. Amen, amen. Leo mwambie Mungu, mimi siombe kingine leo, nimesikia mengi, wahubiri wako wamehubiri mengi, watumishi wako wamehubiri mengi, lakini ninachoomba sasa, unipe nguvu za kusimamia kwenye maneno yako. Haleluya! Chako tumaini sina ila damu yake, sina wema, sina dhambi zangu kwake Yesu.